Nadhani tukio la kwanza ni la penalty ambalo kimsingi mimi binafsi ile pasina kupepesa macho ilikuwa ni clear penalty kwa sababu Abdulmajid Mangalo alishindwa kumzuia nani Jesus Morocco, si ndio?
Wewe uliona mara mbili?
Niliona mara mbili, lakini nilijaribu kuchukua picha ya kwanza ile, ina maana picha ya video ya kwanza nikajaribu kuipeleka in slow motion nikaangalia, lakini ile picha ya marejeo kidogo ni kama ina mushkeli kwa sababu inaonyesha mtu wakati foul inaanza nje ya box, alafu ndani ya kama split second, kama sekunde moja na nusu hivi inakatika, alafu inaonekana mtu anadondoka pembeni ya uwanja. Kwa hiyo ilitengeneza controversy na watu walikuwa na haki ya kuhoji kwa sababu ilikuwa inawanyima haki ya kushuhudia kile ambacho walikuwa wanapaswa kushuhudia. Na hii ndio huwa tunasema kwamba kama Azam wamepewa haki za matangazo, lengo kubwa ni kuhakikisha watu wanashuhudia michezo kwa usawa na kuondoa controversy kama hizi. Kwa hiyo kitu kama hichi kutokea, it means kwamba wanapaswa pia na wenyewe wajaribu kujiangalia shida iko wapi, ili at the end of time watupatie kile kitu ambacho tuna deserve kama mashabiki, kama wapenzi wa soka pia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia marejeo kwa maana ya picha ambayo alitumia Azam, inaweza ikakupa ukakasi wa kujua kama ile ni penalty au sio penalty. Lakini kwa movie ya kawaida ukitazama kwa uhalisia, ile ilikuwa ni clear penalty. Abdulmajid Majid Mangalo aliyemfanyia foul Jesus Morocco, na inaeleweka ukifanya foul ndani ya box, ukitenda madhambi, watu wanatakiwa wapewe mkwaju wa penalty, na ndicho hasa ambacho kilitokea. Tukio lingine ambalo nafikiri lilileta unani kidogo ni ile nafikiri goli ambalo lilikuwa wengine goli au sio goli alilofunga nafikiri Heritier Makambo ilikuwa. Kwangu mimi ile ilikuwa ni bao sahihi kabisa, isipokuwa japokuwa hawakupewa bao lile kwa sababu tunasema kwamba golikipa anakuwa na faida kwenye eneo lake endapo kama mpira ule ukiwa kwenye position yake, si ndio? Kwenye position yake, yani akiwa ameumiliki tayari. Na tunasema golikipa anaumiliki mpira kwa namna gani? Either akiwa nao mkononi au akiwa sehemu ya kiungo chake, labda kama mkono, ina maana mpira ukiwa katikati ya mkono wake na surface nyingine, inaweza ikawa ni mwamba, inaweza ikawa labda ni sehemu ya mwili wa mchezaji, au inaweza ikawa labda ni majani kwa maana ya ardhi. Lakini ukiangalia ule mpira ni kwamba golikipa Setuba alikuwa hajaumiliki ule mpira, ndo alikuwa anajiandaa kukamata ule mpira. Kwa hiyo mpira ulikuwa ni 50-50 baina yake na Heritier Makambo. Makambo akafanikiwa kuunodi mpira kabla, yani kuunodi na mguu wake kabla haujafika kwenye himaya ya nani, ya Setuba. Kilichotokea ni kwamba kwa sababu tayari alikuwa anapeleka mkono, kukawa na collision baina ya mpira na mikono. Kwa hiyo nafikiri ile ilimpelekea mwamuzi kuamua kwamba alikuwa alinyang'anywa mpira mkononi, lakini kiuhalisia lile lilipaswa kuwa goli kwa sababu ulikuwa ni mpira wa kuwania na Makambo aliucheza mpira kabla haujaingia kwenye possession ya golikipa. Kwa hiyo lile lilipaswa.